Kamati ya ushauri ya wilaya DCC Ikungi ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ikungi na katibu wa kikao hicho ndugu Justice Lawrence Kijazi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, imekaa kwa mara ya kwanza tangu halmashauri hiyo kuanzishwa mwaka 2013 na kujadili mambo mbalimbali ya maendeleo ikiwemo utokomezaji wa mimba na ndoa za utotoni. Katika kikao hicho cha kujadili shughuli za maendeleo, mkuu wa wilaya ya Ikungi ameagiza watendaji wa taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwenda kijiji cha Mgungira na kuchunguza uwepo wa vitendo vya rushwa vinavyofanywa na kikundi cha watu wakidaiwa kushirikiana na polisi kwa kubambikizia watu kesi.
Changamoto ni kubwa ni kwamba kesi zinaripotiwa, zinafika mahakamani, lakini zinaishia hewani. Kwa hiyo imefikia mahali sasa wazazi wanaona hakuna sababu ya kupeleka jambo huko, ni vyema tu wakamalizana wao wenyewe, kwa sababu wanaona vinaenda kwenye vyombo vya sheria, lakini hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Kuna kesi za mimba 47. Sasa hawa watoto wamekatizwa ndoto zao. Tujadiliane kwa pamoja. Lakini inaonekana pia kuna sehemu wazazi wanapaswa wachukue jukumu lao la kuzungumza na mabinti katika zile hatua za makuzi. Wazazi hawatekelezi wajibu wao.
Na sisi wakati wa kukamata wale wahalifu tunapata kazi ngumu sana. Mara nyingine inafikia makubaliano ya pande zote mbili, ya mzazi yule ambaye mtoto wake amewekwa mimba na yule kijana ambaye amekamatwa. Sasa yanakuwepo makubaliano kwamba wewe ukifungwa wewe utapata nini? Ni kwa nini usiruhusu huyu aweze, mtoto wako aweze kubadilisha ile hati ya mashtaka kwamba amtaje labda mtu mwingine ambaye naye hayupo, kilichofanyika. Sasa tulikuwa tunaomba sana katika vikao hivi ilikuwa tuweze kuwashirikisha hawa wanayetafsiri sheria, hawa mahakimu, ili na wao inawezekana wakatusaidia.
Na mwenzangu pale mtendaji kuhusu swala la mimba, kwa sababu tumekutana wadau mbalimbali, nilikuwa naomba sasa tu kwa kweli mtupe ushauri tufanyeje. Kuna mimba kwa kipindi cha 16 17 mimba ziko zaidi ya 51 kwa siku mbili. Kwa hiyo kesi ambazo ziko kwa watendaji wa kata ziko 28. Kesi ambazo ziko polisi kwenye vituo mbalimbali ziko 19. Lakini kesi ambazo ziko mahakamani mpaka saa hizi ziko 4. Shida inayopatikana hapa si kwa watendaji wala polisi wala mahakamani, ushahidi hakuna. Kama alivyosema mwenzangu, unakuta mtoto anataja mtu aliyemtia mimba baada ya kibano pale kwa mkuu wa shule, lakini ashatoka pale akitoka kwenye vyombo vingine tayari anabadilisha, anasema mimba imetoa na mtu wa lori. Kwa kweli inaleta changamoto kubwa sana. Kwa hiyo naomba tu ushauri, mtushauri tufanyeje ili walau hizi kesi au hawa watoto hatua zichukuliwe. Lakini pia na wananchi kule ushirikiano hakuna. Nitoe tu mfano. Kwa mfano Igongwe kule kumetokea mtoto kapata mimba, mhusika akakamatwa, akatajwa, alitajwa tu kwenye ile kamati ya kata pale. Baada ya kutajwa asubuhi yake anakuja tena kubadilisha shule, ikataja kabisa kwamba nimetiwa mimba na huyu, lakini baada ya siku mbili kesi inabadilika kwamba sio yule tena. Mkuu wa shule anafuatilia, inakuja agizo afisa elimu mhamishe huyu mtu hapa. Lakini ukifuatilia kumbe ni kwa nini amelisimamia hii kesi kuhakikisha inakuja polisi. Ndio changamoto za watendaji tunazozipata. Mfano mwingine Ntuntu kule, mratibu anajitahidi mpaka kuwakamata wazazi, kuwakamata watoto ambao wanapata mimba, lakini baadaye anabadilisha kibano kwamba yeye ndo anatia mimba watoto. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo Ikungi. Tunaomba mtusaidie, wananchi watusaidie kwamba tufanyeje tumalize tatizo la mimba ni kubwa. Maana kwa mfano 2018 tu, yani mimba ziko 35 ambazo kama nilivyosema 4 mahakamani, polisi ziko 18 na kwa watendaji ziko 13. Ni changamoto kubwa sana kwa wilaya yetu Ikungi kwa swala la mimba. Ushirikiano ni mdogo sana kwa wananchi, lakini pia hata sisi viongozi pia kwenye vijiji kule tunachangia. Nakuta mtu anakamatwa, watu wanataka wamalizane. Sana sana wakwambia mtumishi huyu hatumtaki.
Kumbe kwa sababu anasimamia kudhibiti mimba.
Ili swala la mimba limekuwa ni sugu. Kimsingi ni kwamba hizi kesi zina collapse mara nyingi kwa sababu shahidi wa kwanza katika shauri hizo huwa ni aliyepewa mimba kuja kuthibitisha kwamba fulani ndio aliyenipa mimba. Sasa haya mambo yanaanzia ngazi ya familia. Familia zinaanza kuongea kabla hazijaenda kwenye vyombo vya kisheria, au kama vyombo vya sheria vitagundua kabla familia haijaongea, maana yake ni kwamba lazima ushahidi upotezwe ili kumnusuru aliyempa mimba yule binti. Kwa hiyo hiyo hoja yako unayosema kwamba aliyetia mimba na aliyepewa mimba wote wawajibike, kwa sababu ukienda kwenye hii sheria ya SOSPA, Sexual Offences Special Provision Act ya mwaka 98 inasema kwamba mtu aliyempa mimba mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 anawajibika kwa kufungwa miaka 30. Ukianza kuangalia trend utakuja kugundua kwamba inaonekana kwamba mwanaume labda ndio aliyesababisha yule apewe mimba, lakini saa nyingine unaweza kukuta ukitazama vizuri zaidi unaweza kukuta mwanamke anaweza akalisababisha mwanaume ampe mimba. Kwa hiyo hiyo hoja yako mimi naona ina mantiki, wote wawajibike kwa kosa waliolifanya, waliolitenda.
Na chifu hii ni hapo hapo. Watoto wanaambiwa wavae sketi zimeshivuka nini? Magoti. Lakini anaenda kukazana, anatafuta fundi wake anaipandisha juu. Sasa nani aliyesababisha huyu hapo magoti? Kwa mtoto huyu, binti huyu ndio shida. Mimi niliwaambia, ingawa huwa nawaambia hata hao akina baba ambao wanawapa mimba, wewe unaona huyu akivaa uniform amependeza, si umshonee mkeo na wewe uniform wewe anavaa. Endelea bwana. Ndugu zanguni, kama mlivyosikia takwimu haziridhishi. Ni kama hatupo hivi. Yaani imeonekana hapa sasa hivi wengine tunalalamika tu. Yaani mtendaji wa kata analalamika, sijui ukimgusa afisa elimu analalamika, ukimgusa nani analalamika, polisi naye akisimama analalamika, hakimu naye analalamika. Sasa nani atasaidia? Wote tunalalamika. Hebu tutoke na mpango basi wa kumaliza jambo hili. Ndio maana tumekuja hapa, tumefika mahali tunasema basi kama tatizo ni huyu aliyetoa shahidi ambaye ndio mwathirika, basi huyo kama anaonekana anakuepesha naye aingie. Kwa matokeo yake unafifisha juhudi za kumsaidia. Sisi tumeridhia mikataba ya kimataifa, tutamlinda mtoto wa kike. Kweli si kweli jamani? Tumeridhia mikataba ya kimataifa. Sasa tumeridhiaje wakati hatutekelezi? Tutekeleze kanuni. Kanuni mojawapo ni hiyo. Wametueleza changamoto zinazotokea kwamba yule ambaye amepewa mimba, basi kwa sababu anaonekana akitoka anaenda kuyajenga, basi tumretain mpaka hapo tutakapopata majibu kutoka kule. Sasa anakaa wapi? Sasa unashangaa ukimweka yule wa familia nzima, ukoo mzima wanajaa pale polisi. Kwamba mtoto wetu mmemweka pale ndani wakati yeye ndo ametusababisha ile tatizo. Lazima tufike mahali tuwe wakali, tutafute namna ya kuweza kuhakikisha jambo hili linakuwa. Na ukeketaji huu, watu wa maendeleo ya jamii, hebu tuambieni eneo gani hasa bado hili jambo wanaliona ni mila yao. Yaani tutoke na uhamasishaji mkubwa.
Kwenye masuala ya mimba za utotoni tumekubaliana, tumetoka na azimio hapa, jamii iendelee kuelimishwa, waelimishwe zile taratibu za kuripoti hayo matukio ili haki itendeke. Lakini endapo sheria itaruhusu, wahusika wote wawili, mtoto wa kike na kijana aliyesababisha ujauzito, wote wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.